Mama, na swali juu yako. Nataka nikuulize.
Uliza, ila lisio la kipumbavu. Nadhani unanijua.
Kwa nini kila ikifika Ijumaa saa 2 usiku unatoka? Unaendaga wapi na hata wapi?
We mtoto, hiyo jeuri ya kuniuliza swali la kipumbavu kama hilo unaitolea wapi? Basi nenda kwa rafiki yangu.
Rafiki? Rafiki gani?
Utakiwi kujua. Vitu vingine unakaa kimya, sio kila kitu unataka kujua. Basi nilikuwa kwa rafiki yangu, umelizika?
Rafiki? Rafiki gani?
Mama Nuru, unaenda wapi?
Ah, mume wangu. Naenda kwa rafiki yangu. Samahani sikukuaga mume wangu.
Sawa. Huyo rafiki yako ni wa kike au wa kiume?
Ah, ni wa kike. Anaitwa Sofia.
Alafu jana mama nilikuona.
Ulinionea wapi? Kwani siku zote sionekani humu ndani?
Nilikuona kwenye lile restaurant.
Restaurant?
Nimekumbuka. Nilikuwa nakula tu.
Alafu mama unakuwa unaficha mambo. Nilikuona unakula na mwanaume.
Mwanaume? Ni mwanaume gani huyo?
Ni.
Alafu lilikuwa linakushikashika, linakubusu, alafu linalishana.
Mama Nuru.
Subiri mume wangu.
Sasa nataka uniambie huyo mwanaume ni nani? Vinginevyo hatutaelewana humu ndani leo.
Sema kweli, yule ni kaka yangu.
Kaka yako? Hebu acha kunikonyeza huko.
Ni mjomba wako.
Mbona mimi simjui huyo mjomba?
Kusema ukweli ni kaka yangu wa mbali, hivyo sikutaka kumtambulisha kama wale wengine.
Kwa hiyo huo umbali ndio unafanya mkutane mbali vile vile bila sisi kujua. Hapa kuna kitu ambacho unakificha na hutaki kuweka wazi. Na lazima nitajua tu.
Sio muhimu mume wangu.
Alafu tena baba, huyo mjomba anayemzungumzia ndo yule fundi fridge aliyotuzumli fridge la humu ndani, akaenda kuliuza anasema limeibiwa.
Mama Nuru. Kwa hiyo unatembea na fundi friji?